Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni mbunge wa Ilala, Musa Azzan Zungu, amekabidhi madawati 300 katika shule ya msingi Kasulu iliyopo jijini Dar es Salaam ambayo ilikuwa na changamoto ya upungufu wa madawati 270.
Akizungumza wakati wa kukabidhi madawati hayo, Bwana Zungu amesema ni katika kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameendelea kuboresha miundombinu na madarasa, hivyo hakuna budi kushirikiana na wadau mbalimbali ili kukamilisha changamoto zilizobaki.
Kwa hiyo hapa hatutegemei tena kwa kutokuwa na kero ya wanafunzi kukaa chini. Jengo hili tumemsikia viongozi sasa hivi wa idara inayohusika wanalifanyia kazi, na leo mimi nitazungumza na watu wa TBA kujua imefikia wapi. Saa ingine ni kauli tu ambazo zinasababisha hili jengo kusimama. Kusema kweli imekuwa ni bahati mbaya. Pesa za force account zikitoka hazitoki na vigezo vya kusaidia kupima ardhi, kupima mchanga au kupima masuala mengine ya kitaratibu ya ujenzi.
Tukifika mpaka 2025 tutakuwa tuna lugha nyingine kubwa kwa wanachama na viongozi wa serikali na hasa wa chama kutangaza yale mema ya serikali ambayo imeyafanya. Tusitangaze sana kuponda baada ya kutangaza mafanikio. Tutaona tunaikosea serikali yetu, tunavunja nguvu viongozi wetu ambao wanafanya kazi kubwa.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo Hamisi Masatu amesema changamoto ya madawati katika shule hiyo imekwisha huku kukiwa na ziada madawati 30.
Tumepokea madawati hapa kutoka kwa mbunge wetu wa Ilala Mheshimiwa Azzan Zungu kiasi cha madawati 300. Kwa hiyo ni ukombozi mkubwa kwa sababu tulikuwa na shida kubwa ya watoto wetu kukaa chini. Lakini kwa ujio huu wa madawati sasa tuna hakika kabisa mambo yanakwenda vizuri, hakuna mtoto wetu atakayeendelea kukaa chini baada ya ujio huu wa madawati 300 tuliyokabidhiwa hivi leo.
Shule hii ya sekondari ya Kasulu ilikuwa ina changamoto kubwa sana ya madawati, kiasi kwamba vijana wetu au wanafunzi wanaosoma shule hii walikuwa wakipata tabu katika kutimiza wajibu wao kwa maana ya kusoma katika madarasa mengi ambayo yalikuwa na madawati machache.
Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam tumeendelea kujipanga kupitia bajeti zetu kukabiliana na changamoto hii ya upungufu wa madawati, lakini pia kama tunavyotambua tunao wadau mbalimbali ambao wanaunga juhudi za serikali katika kutatua changamoto. Kwa tutaendelea kushirikiana nao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mkulima.